Bongo Trendy TV.
Mimi Brown Kasmalu Casanova Kasmalu underscore, that is my name kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow. Hii ni Bongo Trendy TV. Leo ni kitofauti kidogo. Miongoni mwa story ambazo sio kuzisikia, lakini pia ni story ambazo zipo na watu wa zamani walikuwa wanaamini. Siri ya jina ama siri ya herufi. Kingine ni siri ya nyota. Katika movie mbalimbali za watu kama India ni taratibu zao, mtu akiwa anaoa lazima nyota yake iangalie. Sasa leo niko na mtaalamu ambaye anaitwa Musa katika kituo cha Maajabu 18. Atatuelezea story mbili tatu kuhusu siri ya majina, siri ya siku na vitu mbalimbali ambavyo anavifahamu. Hizi elimu je, zina ukubwa gani na watu kwa nini wanazichukulia poa na zina umuhimu gani katika maisha ya binadamu? Niko naye hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Kheri.
Ah, kheri bwana, mambo yanaendaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bana.
Karibu sana Maajabu 18.
Shukrani sana, tumefika. Ofisi ni nzuri kweli kweli, tumeipenda.
Ndiyo bwana, karibu sana.
Taratibu ni mzuri, nimependa by the way, watu wanapopokelewa kwa hali nzuri kabisa, nimependa by the way, mteja ni mfalme na kweli imeonekana hivyo.
Ndiyo. Unajua kimsingi watu wengi sana hawaelewi. Tunaamini kwamba katika kufanya vitu ambavyo pengine ni vya kiimani lazima uwe tofauti na ile inakuwa sio sawa. Lazima kwanza, kwa mfano kwa imani yetu sisi tunafundishwa katika usafi. Kwa hiyo usafi ni kitu ambacho kina, yani mtu akikuona anajua huyu mtu yukoje. Na kama utakuwa mchafu maana yake mtu anajua huyu mtu yukoje. Kwa hiyo ile usafi unaanzia kwenye kila kitu. Kwenye mazingira unapokaa, na inakuonyesha ni uwezo wako pia wa akili mtu akikutazama. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Sisi tunajua kwamba cha kwanza lazima mtu awe msafi ili kila kitu anachokifanya kiwe kizuri. Karibu sana.
Okay, mimi nimekuja moja kwa moja direct baada ya kuona kwenye stori zako za YouTube, lakini pia mambo mbalimbali, nikasema kuna haja ya kuambia labda Tanzania kuna umuhimu gani wa mtu kujua siri ya jina lake ama herufi ya jina lake.
Okay, kwenye majina kuna elimu kubwa sana ambayo imejificha na kuna nguvu kubwa. Mwenyezi Mungu alivyotuumba na hasa alivyomuumba baba yetu Adam, alimfundisha majina. Na hapa ndipo kwenye utofauti, kwa sababu kabla ya binadamu walikuwepo majini, lakini pia walikuwepo malaika. Na wakati alivyomuumba mwanadamu, malaika kidogo alimwambia Mwenyezi Mungu, bwana, hapa naona kwa nini unataka tena uumbe kiumbe mwingine wakati wametangulia majini hapa na wamefanya mambo mabaya sana. Na wakati majini wamefanya mabaya, malaika ndo walioenda kuangamiza wale majini. Kwa hiyo wakawa wanamueleza Mwenyezi Mungu kwamba hii kitu sawa, lakini usiumbe yani kiumbe mwingine ambaye atakuasi. Mungu akasema mimi ninajua yale ambayo nyie hamyajui. Kwa hiyo baada ya kutuumba sisi, mtihani wa kwanza malaika walipewa ni waweze kuchambua vitu kwa kuvitaja majina. Kwa hiyo wao kwa sababu hawana elimu wakawa hawana uwezo wa kujibu. Kwa hiyo mwanadamu kwa maana ya Adamu, yeye alipewa elimu ya majina na Mwenyezi Mungu kwa maana ya Mungu alimfundisha elimu ya majina. Kwa hiyo baadaye binadamu akawa kwa maana ya Adamu akaanza kutaja vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amemfundisha. Kwa hiyo kwa sababu malaika alikuwa hana elimu ya majina, akawa pale kashindwa. Kwa hiyo katika siri ambazo Mungu alimuumba mwanadamu ni mojawapo ni majina. Kwa hiyo baada ya wao kushindwa, Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika kumsujudia mwanadamu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili, haihitaji akili kubwa sana. Sidhani kama kuna kiongozi yote duniani ashawahi kusujudiwa. Sidhani. Na kama hakuna kiongozi ambaye ameshawahi kusujudiwa duniani, maana yake hakuna respect kubwa kama kusujudiwa, au sio? Na kwa sisi binadamu kusujudiwa na kiumbe ambaye hana dhambi, kwa sababu malaika hana dhambi. Kwa hiyo kama katusujudia sisi binadamu, maana yake hicho kitu ambacho sisi kilitufanya yeye atusujudie ni kitu kikubwa sana. Lakini sisi uelewa hatuna, na tuko kwenye wimbi kubwa la usingizi, na kila kitu kimejificha hapo, na umaskini na utajiri upo kwenye majina. Kwa hiyo Elimu ya majina tunaijua kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumefanya research na tunajua historia mbalimbali za imani na ambazo zipo kwenye vitabu mbalimbali. Kwa hiyo majina yamebeba vitu vikubwa sana. Kwa hiyo katika kipindi ambacho malaika katusujudia, tungeweza kumtuma, maana yake tungemtuma na angeweza kufanya kile tunachotaka, au sio? Kwa hiyo utaona baada ya Mwenyezi Mungu kusujudiwa, Mungu katupendelea kwamba sisi tusujudiwe na viumbe ambao hawana dhambi kwa sababu tu ya kuweza kubainisha majina, kubainisha vitu. Kwa hiyo utaona ni jambo kubwa mno. Majina yana umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu. Na kwa mtu ambaye inawezekana asielewe, tujaribu tu kuongelea kwa kifupi kwamba ni namna gani umewahi kufikiria kwa nini una jina. Yaani sidhani kama mtu ameshawahi kukaa akafikiria kwa nini mimi nina jina, na kwa nini baba ana jina, na kwa nini babu ana jina, kwani siwezi kuishi bila jina? Unaelewa? Na kwa nini unampa mtoto wako jina? Kwa hiyo unaweza ukachukulia kawaida tu, lakini na vitu ambavyo vimejificha ndivyo vitu vikubwa kuliko vitu vilivyo wazi. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, vitu vya vicha ni vitu ambavyo vina visiri kubwa sana kuliko vitu ambavyo viko wazi. Hapa hapa kwenye elimu ya majina, vitu gani ambavyo watu wanatakiwa wazingatie kabla hujampa mtoto labda jina au kujipa jina mwenyewe?
Cha kwanza ni lazima ujue jina unalotaka kumpa mwanao. Jina lina vitu viwili vikubwa. Jina lina salamu ya moja kwa moja, lakini jina lina power kwa maana ya kwamba lina kitu kingine ndani yake. Kwa mfano, tumekuwa tukitoa mfano mara kwa mara. Kuna mtu anaitwa labda Matatizo. Hii ni salamu ya moja kwa moja kwamba huyu mtu tunamtakia matatizo. Sijui unanielewa? Kwamba bana matatizo, matatizo. Kwa siku anaitwa mara ngapi? Hapo bado mdogo. Kwa sababu kuna age ambayo ikishafika hakuna anayehitaji kujua jina lako. Lakini kuna ile age kuanzia miaka 2, 3, maana yake huyu mtu atakuwa anaitwa kwa jina lake. Kwa hiyo tunaanza kumbariki matatizo toka akiwa mdogo. Ama tunaanza kumbariki shida, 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 shida toka mdogo. Mateso, mateso, mateso toka mdogo. Kwa hiyo huyu mtu ataenda na hizo dua za watu kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 18. Na inawezekana akaenda hadi miaka 25. Kwa hiyo ataanza kutokutajwa kwa jina lake atakapokuwa tayari ana familia. Kwa hiyo wakati anaingia kwenye familia tayari ashapata dua za watu wengi sana za matatizo yake katika maisha. Lakini wakati huo pia anakuja kuingia kwenye ndoa ya matatizo yake. Unaona? Kwa hiyo athari za majina ni kubwa sana sana. Yaani muda unakuwa hautoshi, lakini athari ni kubwa. Kwa sababu hizi ni salamu za moja kwa moja za watu wanakutakia matatizo. Sawa? Lakini mbali na hivyo lazima ujue lile jina ambalo unataka kumpa mwanao. Lile jina yani linanasibisha na nini? Sawa? Sio tu matatizo, kwa sababu labda wewe ulipata matatizo, kwa hiyo unataka na mtoto wako naye awe na matatizo. Lakini yale matatizo yani unamtengeneza yani iweje? Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo lina athari za moja kwa moja na watu wanachukulia kawaida, lakini ni hatari sana. Sawa? Kwa hiyo ni hatari sana na ni lazima watu wawe wazingatie kwenye kuwapa watu aidha majina watoto au biashara au chochote, kwa sababu hakuna kilichopo duniani ambacho hakina jina. Kwa ukitaka ujue ukubwa wa majina upo hapo. Hakuna chochote lazima kiwe na majina. Hata hii ambayo hii kipokea sauti kina jina, au sio bwana? Kwa hiyo kila kitu kina jina. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe kuna kitu kikubwa. Na haya tunayoongea tunaongea kwa kifupi sana, lakini itafika time tutakuja kuongea vitu vikubwa ambavyo vitawashangaza watu. Kwa hiyo ni kwa kifupi ni hivyo.
Okay, hapo hapo kwenye majina, kwa majina na siri kubwa sana.
Umesema kuna majina ambayo direct moja kwa moja huwaga yanaathiri kama matatizo, mtu anakuwa matatizo peke yake tu. When you speak, kuna watu wanaitwa matatizo lakini still bado wana mafanikio. Inakuwaje? Jina ni matatizo, toka akiwa mdogo anaitwa matatizo, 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 lakini ana mafanikio, ana magari. Inakuwaje hapa mtu kwa jina lake sawa ni labda la shida shida kidogo, lakini anakuja kupata mafanikio, inakuwaje kwaje hapa?
Cha kwanza, si kwa uzoefu nilionao, hakuna mtu ambaye anaitwa shida alafu akawa na maisha mazuri ya moja kwa moja. Na hakuna mtu ambaye anaitwa matatizo akawa na maisha mazuri ya moja kwa moja. Lazima tu ataenda, lakini mwisho wa siku zile salamu zitajirudia kabisa. Yaani mwisho wa siku zile salamu zitajirudia, kwa maana ya kwamba baadaye atakuja sasa kuishi kwenye uhalisia wake wa matatizo. Anaweza akawa yuko vizuri kabisa, lakini akaja kuingia kwenye ndoa, alafu ile ndoa sasa ikamfanya sasa apate matatizo ama vitu kama hivyo.
Okay, turudi hapo hapo kabla hatujaingia deep katika majina. Elimu yako umetumia miaka 18 umeniambia kusomea, 13 kusomea. Kitu gani ambacho kilikufanya uende ukasomee elimu hii ya majina, labda kujua kitu gani ambacho kilikusukuma sana kwenda kujifunza hivi vitu?
Aha, sisi bana, kwa kifupi ilitokana na historia ya familia, kwa sababu mzazi wetu sisi alikuwa ni mke mkubwa kwenye familia ya mzee, lakini baadaye mzee akawa na mke mdogo ambaye ni mama yetu mdogo. Kwa hiyo yule mama yetu mdogo, kuna vitu vingi nafikiri siku tukipata muda tutaviongelea. Kwa hiyo chanzo ni hicho kwamba mama yetu mdogo yule alisababisha kifo cha mama yetu mzazi, lakini katika mazingira ambayo yalikuwa yana ushirikina ndani yake. Kwa hiyo lengo la kufanya research nikiwa mdogo, lengo lake ni kwa sababu Mungu anasema vitu ambavyo viko wazi, na mimi nilitaka kupitia Mwenyezi Mungu basi nimuombe ili ikiwezekana yule mama naye aweze kuondoka. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana wakati huo nasoma na nikiwa mdogo, lakini ni vitu vilikaa kwenye akili, lakini niliamini kupitia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya utafiti. Na kiukweli kama ningeamua hata leo nikiamua anaweza asiwepo duniani, lakini sikuona sababu, kwa sababu Mungu ana sababu yake. Baada ya kuanza kujua, akaja mtu ambaye alikuwa na maradhi. Kwa hiyo baada ya yani wakati na test unajua alivyopona akanipa pesa nyingi, kwa hiyo nikasahau kabisa. Kwa hiyo ikawa sababu sasa, yani hadi nikaenda na nchi mbalimbali, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenda sasa kusolve matatizo ya watu.
Kujifunza au kutibu watu.
Kwa hiyo baada ya kumsaidia yule sasa, yeye yule bwana alikuwa na connection, alafu mimi nilikuwa sijui, alikuwa na ndugu zake wako nchi mbalimbali. Kwa hiyo ikawa sababu. Kwa hiyo Mungu ana sababu, yani nikajikuta ninasahau ile dhumuni. Sijui umenisikiliza, na tayari namshukuru Mungu maisha yangu yakabadilika hapo. Kwa hiyo unaona, yani ni kitu ambacho sijui Mungu ana siri gani, lakini yeye Mungu anajua kwa nini. Kwa hiyo nimekupa tu picha kwa kifupi, lakini ukitaka kujua hiyo historia inakuwaje siku nyingine, kwa sababu bado tuko pamoja, kuna siku tutaliongelea. Lakini historia chanzo ilikuwa ni hapo. Kwa hiyo wakati naendelea nikapata muda wa kuzama zaidi na kwanza mbali na majina ya Mungu, lakini sasa kuzama kwa nini si tuna majina, ndo kama utaona nimeongelea kifupi chanzo cha majina, elimu ya majina imeanzia kati ya mwanadamu kwa maana ya Adam, lakini pia na malaika. Sawa, yani inaanzia kuumbwa kwetu. Sawa bwana. Kwa hiyo kwa kifupi iko hivyo.
Okay, na hiyo elimu pengine ulisomaje somaje, labda tujue. Umesoma dini by the way ya Kiislamu, umeweza labda juzu zote 30.
Ndio. Aha, sisi tumesoma Qurani, lakini pia tumesoma sira kwa maana ya history, lakini tumesoma pia hadithi, maneno ambayo pengine ni aliyokuwa anatafsiri Mtume sallam kupitia maneno ya Mungu. Lakini tumesoma na ndani yake sasa tumesoma katika mfumo wa research Kwa maana ya majina. Sasa haya nafikiri tumejisomesha wenyewe, au sio? Kwa sababu research sidhani kama kuna mtu atakufundisha. Kwa hiyo unajisomesha mwenyewe kwa kusoma na kufanya test, au sio? Kwa hiyo kwenye majina ama kwenye swali lako ni kwamba tumesoma dini kwa maana ya Injili kidogo tunaijua, Taurati tunaijua, Zaburi kidogo, na Korani. Kwa hiyo Korani imebeba vitabu vyote vinne, lakini ina historia nyingi ambazo zimo mle. Kwa hiyo kwa kifupi, kupitia majina tumesoma kupitia Korani.
Majina ndio sisi tunaitwa binadamu kawaida, Fatuma nani, kupitia Qur'an.
Swali nilikuwa namalizia swali ambalo umeniuliza kwamba kupitia majina yetu sisi tumesoma kupitia Korani, kwamba tumesoma kwenye utafiti tumesoma kupitia Korani. Sawa, kwa maana ya kwamba tumefanya research ya majina ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na majina yetu, kwa sababu sisi tumepata majina kupitia majina ya Mwenyezi Mungu. Yani tumekopi, au sio? Yani mifano yote ambayo chochote tunachokifanya tunafanya kwa mifano. Kwa sababu hata kutengeneza magari tunayatengeneza magari pia tunafanya kwa mifano. Kwa sababu ukizama kwenye gari utakuta pale kuna vitu vingi sana. Na gari ina maji, labda gari lina maji, lakini sisi pia tuna maji. Gari lina moto, lakini sisi tuna damu kwa maana ya moto, au sio? Kwa kuna vitu tunavifanya lakini viliko tofauti kidogo, lakini vipo kwenye mifano ya Mwenyezi Mungu, au sio? Lakini sisi tunavuta hewa na gari nayo inahitaji hewa, au sio? Kwa hiyo najaribu kukuonyesha hivyo kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikawa nje katika mfumo wa Mungu. Lakini sisi ndio wabishi kukubali ile uwezo wa Mungu na power ya Mungu. Lakini kila tunachokifanya kipo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Right, hapo nimekuelewa vizuri. Nataka nirudi, kuna jambo muhimu ambalo linifanya mimi nije hapa moja kwa moja kuhusu masuala ya couple. Kuna umuhimu wa mtu kujua jina na yani herufi ya jina lako pengine ama jina lako na jina la mpenzi wako, labda kuvijua kwamba vinaendana. Kuna umuhimu hivyo vitu kuzingatia katika mahusiano.
Swali zuri sana. Yaani umuhimu wake ni mkubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Yaani umuhimu ni mkubwa kwa sababu labda Mungu anasema kwenye Qurani, lahul asmaul husna. Mungu anasema mimi Mungu lahul asmaul husna fad'u biha. Mungu anatuambia, Mungu mimi nina majina mazuri. Nina majina mazuri, niombeni kwa hayo majina. Kwa hiyo Mungu anasema niombeni, mimi Mungu nina majina mazuri, niombeni kwa hayo majina. Maana yake nini? Kumbe Mungu pia ana majina ambayo si mazuri, lakini yana mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaweza tukamuomba mambo ambayo pengine si mazuri, lakini kupitia majina ambayo si mazuri. Sawa bwana? Kwa hiyo tukimuomba kupitia majina mazuri, maana tunahitaji vitu vizuri. Sawa? Lakini Mtume SAW pia akasema tuwaite watoto wetu majina mazuri. Unaona, kwa hiyo ana prove kwamba tuwaite watoto majina mazuri. Kwa hiyo anatufundisha umuhimu wa majina Mtume SAW. Sawa bwana? Kwa hiyo mpaka hapo utajua kwamba kumbe umuhimu wa majina ni mkubwa sana kwenye maisha yetu. Na ni muhimu sana kujua mpenzi wako ikiwezekana jina lake. Yaani ile inatengeneza historia yake jina. Sawa, na inakusaidia wewe katika maisha yenu. Kuna vitu ambavyo vipo pale, kuna hesabu. Yaani kila jina lina namba yake. Sawa? Kwa hiyo mfano mtu ukitaja tu bana mimi naitwa fulani, najua jina lako liko kwenye namba fulani. Kwa hiyo namba ina matatizo 1 2 3 ama ina 1 2 3. Lengo hatukatazi kwamba watu hawawezi kuishi bila kufuata majina, hapana. Unaweza ukaishi. Ni kwa namna ambavyo mafundisho ya imani yanatuelekeza. Ukirudi kwenye history kwamba tunafundishwa na Mtume na Mwenyezi Mungu pia, lakini pia na Mtume, tufanye istikhara, kwa maana tufanye dua ama swala maalum Ya kuweza kubaini mpenzi wako, je, kama mtaendana ama hamtoendana. Kwa hiyo ile swala inafanyika aidha mara tatu ama zaidi, ili uweze Mungu akubainishie kupitia ndoto. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, maana yake yule mtu kama hakufai utaona. Lengo ni kuepusha zile changamoto ambazo zipo ndani ya ndoa. Sisi tumetoa kwenye majina kufanya wepesi zaidi kwa kukuonyesha athari za moja kwa moja ambazo unaweza ukaziona wakati wewe unasikiliza ama unatazama TV ama unasikiliza YouTube, unaona, kwa sababu tunakueleza vitu ambavyo ukifuatilia kupitia jina husika utaona. Kwa hiyo tumejaribu kuweka wazi kidogo. Lakini ukienda pia kiimani unaweza ukafanya istikhara na ukabaini huyu mtu yuko vipi. Kwa hiyo unajaribu kuepusha, kwa sababu kuna changamoto sasa hivi watu, nyewe wote ni mashahidi, mmewahi kwenda kushuhudia, kwa sababu nyewe ni waandishi. Watu wamewahi kuchomana mioto. Kuna mtu mmoja Kigamboni nafikiri, inasadikiwa alimchoma kabisa mke wake, sijui mwanamke wake, kwa kutumia mkaa na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wanachomana kabisa, mmeona mafuta, si ndio? Watu wana, yani mtu anamfungia mtu ndani anamchoma kabisa na mafuta. Sijui umenisikiliza. Ni kwa sababu haya majina yanapoenda yanapokuwa hayaendani, yanafanya shaitani anakuwa karibu yenu zaidi. Lakini yanapoendana maana yake yanafanya subira inakuwa karibu yenu zaidi. Kwa tunapotoa maelekezo tunatoa kwa ajili tunachoangalia ni subira, lakini kuwe na furaha. Kwa mfano kama majina yanaendana, hata mkigombana haiwezi kufika jioni kabla hamjapatana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hizo ndo faida za majina. Ni hivyo, lakini kuna faida nyingi pia hadi kazi. Yaani kuna kazi ambazo yani mtu hata akifanya unaona kabisa huyu mtu hii kazi kama analazimishwa. Na hata akipata pesa pia haikai. Ama anaweza kufanyia vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwenye hili.
Pia kujua majina katika kila jambo. Okay, hapo hapo kwenye wapenzi tumeona baadhi ya imani za dini wakichora nyota ni kwamba kwa bana kwa amezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, nyota zinaendana. Je, pia elimu ya nyota iko vipi katika mahusiano? Kuna umuhimu mtu kuja nyota mpenzi wako katika mahusiano?
Aha. Mimi ninaweza nikasemea kile ambacho Mungu kakiongelea moja kwa moja. Bahati mbaya kidogo mimi niko tofauti. Mimi naongelea kile ambacho kaongelea Mungu direct. Sawa? Lakini hizo elimu pia kama zina manufaa, elimu yote inapaswa uifuate kama ina manufaa. Lakini kwenye nyota sina elimu nayo, kwa hiyo naweza nikajaribu kubabaisha, lakini kulingana na mazingira ambayo tumekuwa nayo. Wapo ambao wanaamini kwenye nyota, sawa? Lakini nyota ina elimu pana kidogo, sawa? Inaweza ikawa inahusisha jina la mtu na jina la mama yake, sawa? Ikahusisha jina la mtu na jina la muda, sawa? Wakati anatazama. Kwa hiyo wakati anatazama pengine atakuelezea ni 1 2 3. Maana yake huu muda ukibadilika na story inabadilika. Ndio maana wanaangalia kwenye tarehe ya kuzaliwa na mwezi. Kwa hiyo mwezi nao ukibadilika wakati wanatazama, inatakiwa watazame na mwezi huu, kwamba huu mwezi na tarehe hii na muda huu kuna 1 2 3. Lakini kwenye hili siwezi kaliongelea sana, mimi nimezama zaidi kwenye vile vitu ambavyo Mungu kaviongelea. Sawa, kwa hiyo hizi elimu za majina za nyota, kuna watu pia wamesomea, lakini pia wana njia zao. Sasa siwezi nikaingia kwenye njia moja kwa moja wakati sijui, naweza nikawapotosha. Lakini naweza nikaongelea kwenye majina kwa sababu nakueleza direct. Kama naweza nikajua wewe una usingizi mwingi kupitia jina, ni kitu ambacho kwanza kitakushangaza na mimi hatuishi na wewe. Lakini kajua huyu wewe una tatizo la moyo kuuma kupitia jina direct, utaona ni unaweza kusema mimi mchawi, lakini hapana, ni jina kwa sababu hiyo.
Okay. Maana majina P katika comment zako za YouTube watu wangekuwa walalamika, share jina la LPP na kwaje.
Pia tumewahi kuliongelea, ni watu of course ni watu wenye upendo, lakini wanapenda zaidi wazazi. Yaani ni watu ambao wanapenda wazazi sana. Aidha baba ama mama, lakini wanapenda ndugu sana. Na mara nyingine huwa wanapata changamoto, na wao wana usingizi mwingi.
Na sometimes wanaweza wakawa wanashtuka usingizini. Yaani mtu anashtuka, anaweza kaongea ama hata akatoka nje hivi. Yaani wana hizo. Wako hivyo. Na ni watu mara nyingi wanakuwa wana hasira sana, lakini kwa sababu wana upendo sana. Kwa hiyo wanapofanyiwa jambo baya wana react yani zaidi, mara mbili zaidi kuliko mtu wa kawaida. Kwa hiyo wako hivyo.
Okay, hapo hapo nataka tujue sasa, kwa mfano mimi jina langu linaanziwa na A, let's say. Mwanamke nataka niwe naye labda linaanziwa na Z. Let's say mtu anakuambia kama hivyo. Kuna siku ushakutoa elimu yako kwamba kuna herufi hazifai kabisa kwa katika mahusiano wala katika mapenzi wala katika nini, ili mtu ajue jina la mpenzi wake linaendana, vitu gani anatakiwa azingatie kwanza, kama labda A na Z, labda P na Z inakuwaje?
Herufi zipo nyingi lakini zinabadilika sana. Kwa sababu yale majina tunaposema hayaendani. Kwa mfano A na Z yani haziendani, lakini sio kwamba tunazuia watu hawawezi kuishi pamoja, hapana. Lakini watakayoyapitia yatakuwa makubwa sana. Sijui umenisikiliza? Na hata kama bado hawajawa kwenye ndoa, lakini watapitia, kutakuwa na hofu nyingi, yani changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku hofu ndo itakayotawala. Sawa? Kuna uwezekano wakasaidia watu sana, wakawa na moyo wa kusaidia sana, lakini wawe wavumilivu kwa sababu watakuwa wanapata vitu ambavyo vitakuwa vinawaumiza. Kwa hiyo tunajaribu kuwashauri kulingana na namna ambavyo tunaona kwamba kwao baadaye itakuwa ni shida, lakini hatujazuia kwamba wasiishi. Kama wana uwezo wa kuvumilia, wanavumilia na maisha yanaenda. Kwa hiyo hatujazuia moja kwa moja kwamba bwana sisi ndo final say, hapana. Lakini tunatoa ushauri kulingana na kile ambacho tunakiona.
Kwenye kuzingatia majina, mnaangalia herufi ya kwanza au inakuwaje? Kimfano watu wamependana kweli kweli na majina yao yameonekana hayaendani, labda let's say labda kuna changamoto, wanapendana na wanahitaji kuoana, vitu gani ambavyo wanatakiwa zingatie ili waweze kuishi kwa amani?
Kama wanapendana na majina hayaendani, cha kwanza wanatakiwa wawe na subira sana. Wao wenyewe kwanza wajitambue kwamba sisi bwana hatuendani, lakini sharti la kwanza tuvumiliane. Lakini jambo la pili, tungewashauri kila baada, hata ikiwa mwaka mmoja ama miaka miwili, wanatoa sadaka, kwa maana wanachinja. Kwa sababu katika kuchinja tunajifunza kwa Nabii Ibrahim, pale ambapo alipoamrishwa na Mungu amchinje mwanae Ismail. Shetani akawa anamshawishi, bwana usichinje, usichinje. Akachukua jiwe akamtupia shetani, lakini dhamira yake ikawa pale pale. Na alipodhihirisha kweli kuchinja, Mungu akabadilisha kutoka Ismaili ikawa kondoo. Maana yake tunaamini kwamba katika kuchinja kunaondoa shari ama hatari ya kifo. Sijui unanielewa? Kwa huo ni ushauri wetu sisi. Lakini kitu kingine, kama wanaweza pia wakabadilisha jina. Mmoja kati yao akabadilisha, na sio dhambi kubadilisha jina, si dhambi. Kama umempenda basi aidha wewe mwanaume ubadilishe ama mwanamke abadilishe, ili muishi vizuri. Yaani hatusemi kwamba shida haziwezi zikawepo, lakini tunaangalia ile hatari ambayo inaweza katokea siku za usoni. Na katika kubadilisha majina hata kiserikali inakubalika bwana. Leo ukitaka kubadilisha jina unaenda tu mahakamani pale, unafuata process, sijui kuna kiapo na vitu kama hivyo. Lakini hata kwa ambaye atakayebadilisha jina, lakini lazima pia alithibitishe jina lake kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ni elimu nyingine tutakuja kuitoa kwamba athari zinazotokea kwa watu wengi majina yao hayajathibitishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo nayo ichukue. Nenda nayo hiyo. Utapanga muda siku nyingine uje upate elimu.
Hapo hapo kutoka katika mahusiano, kumekuwa kuna siri kubwa ambazo sisi tunazisikia bana, kampuni fulani kwa sababu imekuwa kubwa kwa sababu ya jina lake, herufi zake zina siri, kuna mahesabu ambayo yamefanyika. It is true kwenye makampuni ama kitu chochote ambacho nakianzisha lazima kiwe kina herufi ya jina ambayo huenda ikaleta nguvu kwenye biashara yako, kutambulika mapema, kuleta faida mapema.
Sana. Yaani sana. Kwa sababu lazima ujue kwanza biashara unayofanya iko kwenye kundi gani.
Kwa maana Biashara zimegawanyika katika kundi lipi, yapi na yapi?
Makundi manne. Kuna kundi la moto, kuna kundi la udongo, kuna kundi la hewa, lakini pia kuna kundi la moto. Kwa mfano kazi hizi za kwenu za habari ni kundi la hewa, au sio? Sasa unakuja kulipa yani kampuni yako unaipa jina yani kundi la udongo. Sijui umenisikiliza, ama unaipa kundi sijui kundi gani. Yani lazima tu vitu havitoenda. Utajitahidi na utatumia nguvu kubwa, lakini kwa hiyo hiyo ndo faida, lakini pia ndo athari.
Mfano kazi kama hii ya utangazaji, labda herufi ambazo labda unaweza kufungua chombo chako, labda kipindi chako kinatakiwa kianzie labda na herufi gani? Kuzingatia labda ndio hivyo hewa.
Hapo sasa inabidi mje kibiashara, au sio?
Kwa mfano tu, kwa mfano labda.
Kuna vitu ambavyo tukishasema inakuwa sio mfano tena. Kwa hiyo unaweza ukajikuta watu wote wa media mmeingia kwenye jina hili, alafu baadaye mtaleta mgongano wa kimaslahi, au sio? Of course labda siku za mbele tunaweza tukawanongoneza private, lakini kiuhalisia iko hivyo. Lakini pia kuna watu ambao wako kwenye media hawastahiki kabisa kufanya kazi za media kabisa, yani hawastahiki, kwa sababu kazi ya media kuna vitu kama vitatu.
Maana kivipi labda?
Mimi sio mtaalamu, lakini nasema kwa uzoefu nilionao kulingana na utafiti niliofanya kupitia majina. Kundi la hewa yani ni upepo. Upepo unabadilika badilika. Kwa hiyo kupitia upepo unaweza ukavuruga watu, ukasababisha hatari. Sijui umenisikiliza? Wewe ni shahidi. Vyombo vingi vingine vinaingia kwenye changamoto, vinafungiwa. Kuna watu kwa sababu yule mtu, yani mtu anakuwa, yani kile kitu, yani ile kazi sio yake. Yani mtu anaweza kaongea chochote kwa sababu hajui kubalance. Sawa, kuna watu washawahi kutokea mtu akaongea vitu, yani tuseme akaongea lugha ambayo sio sahihi wazi, wote ni mashahidi, au sio? Mtu yani labda anatukana redioni, yeye anachukulia kwamba mimi naongea na wewe, si wewe, mimi na wewe tunaonana. Anashindwa kuelewa kwamba hivi vyombo vinarekodi na watu wanasikiliza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama ni mtu ambaye kasomea kile kitu, alafu kile kitu kipo ndani yake, maana yake kazi anaifanya vizuri sana, na hata mwenyewe ukimuona sasa, aisee bwana, very smart, sawa. Lakini ukimweka mtu ambaye yani haendani na ile kazi, nyie wote ni mashahidi kwenye media mnajuana, lakini kuna watu kabisa wanaona huyu mtu bora liende, lakini huyu bwana huyu anatusumbua, kwa sababu kazi anayofanya sio ile, kwa sababu kazi pia inahitaji uvumilivu. Mnaenda labda mnamsubiri maajabu, alafu yeye mwenyewe kachelewa, pengine kapitiliza kwenye mambo yake, unaona vitu kama hivyo. Lakini pengine watu wanahitaji kujua muendelezo fulani kupitia maajabu. Sasa ukiwa huna ile kitu haukipendi, utaishia hapo, utaenda kufanya mambo. Lakini wewe una kitu unakipenda, sawa, unatamani, utamsubiri tu ili kile kitu kikitoka unasikia raha kwanza kuwapa watu kile ambacho wewe mwenyewe unakipenda. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti.
Okay, kwa mfano let's say uandishi habari ni upepo. Let's say umesema elimu ya nyota hauna ujuzi nayo, lakini labda mtu naye nyota yake ni upepo au jina lake linaendana na ile kazi na labda ni upepo upepo, ina maana iko kitu kitamfanya kuwa bora zaidi yule mtu kimfano.
Ni hivi, kwanza katika kila tunachokisema na kukiongelea, kwa unasema tumegusia nyota, sawa, ila nyota zina kopi kutoka kwa baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameviongelea, kwa sababu alivyoumbwa mwanadamu, labda niweke vizuri ili lieleweke. Tunapozungumzia makundi manne ni kwa sababu binadamu aliumbwa kwa vitu hivi vinne, of course. Kwanza udongo. Kindani ya udongo, ili udongo uweze kulainika na uweze kuassemble kila kitu, maana yake lazima udongo upate maji. Sawa, sio sawa?
Sure.
Au sio?
Na yale maji yanatoka wapi? Sawa? Maji, sawa, ili yapatikane maji ni lazima lipatikane joto. Sawa? Kwa maji yanatoka kwenye moto. Sijui umenisikiliza?
Sure.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana utaona kwamba sisi kila tunachokisema ni vitu ambavyo vipo tu kwenye maumbile yetu sisi. Sawa? Kwa hiyo maji yanatoka kwenye moto. Sijui umenisikiliza? Na moto unatoka wapi? Au sio?
Kwenye upepo?
Hapana.
Yeah.
Moto unatoka kwenye udongo.
Yeah, right.
Sijui umenisikia?
Nimesomea hiyo.
Kwa hiyo utaona haya ni maumbile, yani ni maumbo, yani Mungu ameumba hivyo. Kwa hiyo sisi tunaposema jina lako tukishalisema tu tunaliweka kwenye kundi. Tunapataje hiyo mandate? Kwa sababu Mungu anasema kuhusu muda, time. Ndio maana jina, tukishapata jina lako tunaliweka kwenye muda. Muda ni namba. Mungu anasema inna saat, hakika ya muda, atia, muda ni wenye kuja, la raiba fi, hauna shaka. Kwa hiyo time ni kitu kinakuja na hakina shaka, lazima kije na kiondoke. Kwa hiyo jina lako tunaliweka kwenye muda. Tukishaliweka kwenye muda kwa maana ya namba, tunajua tu we bana una tatizo lipi. Sawa, we bana unapenda nini? Kwa sababu muda unaongea. Au sio? Kwa hiyo kila kitu kipo, yani ni vitu viko hivyo. Muda unaongea. Na kwenye muda ndo kuna kila kitu ambacho si tunakiongelea. Hivyo.
Right. So mtu akitaka kufungua kampuni labda kitu anaweza kaja kukuona Sheikh Musa hapa ukamfafanulia namba zile za majina
Yaani tunamfafanulia na tunampa guarantee
ya kufanikiwa au.
kabisa kwa kile anachokifanya. Yaani sisi akija tunamueleza kwa uwazi. Sawa? Na tunampa guarantee, hatuongei vitu ili mradi kuridhisha watu, hapana. Kwa sababu hadi tunafika na nyie mnatuona, tungekuwa babaishaji tusingefika hapa. Kwa tunafanya vitu ambavyo vinaonekana na mtu mwenye akili anaona, ama anasikiliza anaona kweli hapa kuna kitu. Sawa? Na tunaweza tukawaeleza vitu, mfano kwenye kilimo. Sawa? Tunaweza tukakueleza bwana, labda kwenye mazao haya mazao, tukakwambia bwana, funga kamera. Panda mazao yako hapo, funga kamera, kwa sababu kamera ina rekodi, alafu tukakwambia muda gani ambao lile zao litachana ardhi na kuja juu. Yaani litachana hivi kutoka ardhini kuchana kuja. Alafu tutatazama time pale, kwa sababu kamera zina rekodi muda. Alafu tutatazama ni muda gani ambao tumeongea na muda ambao lile zao kama ni mahindi yamechana ardhi. Alafu tutatazama, utaona mwenyewe. Lakini haya yote yapo kwenye Qur'ani.
Hey, say.
Umeelewa? Manake unajua Mtanzania ama mtu binadamu tulivyo, kawaida sisi huwa ni wapingaji. Ndio maana utaona vitu vibaya vinapata wafuasi wengi kuliko vitu vizuri. Kwa sababu vile vitu vya kupinga ndio vinapata mashabiki. Sijui unanielewa? Iko hivyo. Basi anza kuhesabu kwanza. Sawa, alafu angalia na muda ambao hilo zao litachomoza. Alafu weka alama. Utapata picha. Kwa hiyo haina haja ya kuongea sana, hapana. Na kama umekuwa mfuatiliaji wa kipindi cha nyuma, tuliwahi kuwa kwenye chombo kimoja cha redio, tulikuwa tunatoaga habari. Yaani tunaendesha vipindi. Tuliwahi kuongelea swala la COVID, lakini hatukuongelea kama corona. Tuliongelea tu hofu kwamba itatokea hivi, watu watakuwa wanadondoka, wanakufa, wanafanya. Tuliongea.
Na true ikatokea.
Ndio hiyo sasa. Watu dunia nzima, na tulisema dunia nzima. Kwa hiyo ukiingia hata YouTube utaona baadhi ya clip ambayo yule mtangazaji aliedit akanitumia. Japo ilikuwa haina ubora, lakini ujumbe kwa hiyo ukiingia YouTube utaona, andika pale utaona kwenye corona sikiliza, afu utatazama na tarehe kwamba ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, je, corona ilikuwepo, ilikuwa haipo. Kwa hiyo sisi tunachoongea ni kwa sababu tunakichukua kile tunachotaka kukitazama. Mfano mwaka kesho, tunatazama mwaka kesho, tunaangalia kwamba mwaka kesho Mwezi wa mwaka gani? Yaani tunaangalia tunapata jibu chochote tukihitaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapita kwenye njia zake. Mungu anasema wa man yatawakkala ala Allah yaj'alahu makhraja, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anampa njia sahihi. Kwa hiyo haya tunayoongea msifikiri tunababaisha, hapana. Ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema hivyo vitu ni vitu ambavyo tunajua.
Sasa tumepiga story nyingi sana mimi na wewe. So cha kuambia watu juu ya kuzingatia labda elimu ya muda, jina, mwenza wako anataka kuwa naye, biashara kwa kufungua, labda wazingatie vitu gani, na wakihitaji msaada wako labda wanakupataje?
Kwanza kitu kikubwa sana, kwanza watambue kwa nini wana majina. Hilo ndo nafikiri hiyo ndo homework kubwa kwao. Vinginevyo nitakuwa nimewachanganya. Sawa, kwa sababu hawajui chochote. Yaani mtu mmoja mmoja akae afikirie kwa nini mimi nina jina, alafu ndo atatuelewa maajabu 18. Lakini kitu kingine, wanaweza wakaja ofisini kwetu hapa Kinyerezi Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania, basi wanaweza wakafika tulipo. Na mtu popote alipo akiingiza tu ana search maajabu 18, iwe kwenye drive ama kwenye chochote, anaweza akafika hadi tulipo. Kwa hiyo ukija kama una hoja yako ya msingi utaiweka mezani, lakini hata ukihitaji elimu, inawezekana ukawa na elimu kubwa kuliko sisi, haina shida. Ukitaka kujua basi tutakuja, tunaweza ukatusaidia ama na sisi tukakusaidia. Kwa hiyo si mbaya sana, lakini mwisho wa siku kwa yule ambaye anayetazama akafikiri labda tunababaisha, sisi tunakupa homework wewe na tutaweka namba yetu ya simu. Ukiweza kuprove swali ambalo tunakupa, utakuja tukupe milioni 2 kwamba Mungu jina lake ni nani. Tuishie hapo.
Yes, of course, miongoni mwa homework ambayo ameiacha hapa ni kwamba Mungu jina lake ni nani. So kama ni imani dini yako yoyote, kaa find jina la Mwenyezi Mungu uje kumletea, kisha kuna milioni 2 taslim. Kama mzee Mpira alipewa milioni 1, basi pia utapewa milioni 2 yako vile vile.
Na isitoshe asije tu yeye, aje na wewe ambaye mwenye chombo cha habari hiki, ili tuweze kuprove. Sawa? Yani tunapoongea hatuongei vitu kama inawezekana si hatuna elimu, au sio bwana?
Right.
Kwa nini tunasema? Kwa sababu watu wengi wanapenda kukejeli mambo. Kwa hiyo kama unaamini Mwenyezi Mungu yupo kama mimi ninavyoamini, basi homework hii ni yako na utapata milioni 2 na itakuwa ni zawadi kwako. Sawa? Lakini Mwenyezi Mungu yupo. Cha kwanza ni kwa namna ambavyo tunamuomba mtu mmoja mmoja na bado hatujibiwi. Je, tunayemuomba ni Mwenyezi Mungu ama tunaomba kitu kingine? Ndio maana tumetoa hiyo zawadi ya milioni.
Homework ni kwamba milioni 2 unahitaji, basi tafuta jibu Mwenyezi Mungu jina lake ni nani, na ukija hapa basi mimi nitakuwa shahidi wakati unakabidhiwa milioni 2 zako. Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name. Cha kukumbusha ni kwamba zingatia majina, wanasema kwamba usichukulie poa, huenda ikakukosti, huenda ikakupa credit.
Bongo Trendy TV.